Usipoulinda moyo, kumbuka naongelea kwa zana ya kichwa chetu cha somo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipoulinda moyo, wale wanaojua kuhifadhi moyo, wale wanaojua kuutendea haki moyo, watakapoona moyo wako Mungu ni ikulu yake, Mungu anasema na wewe, Mungu anazungumza na wewe, Mungu anakupa majawabu. Yesu anasema jihadharini na nini?
Na maana
Na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini, sema walakini, kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Kumbe unaweza ukahisi hawa sio mbwa mwitu. Unaweza ukahisi huyu ni mtakatifu. Hapana, yeye anasema hivi, jihadhari, kwa sababu wapo mbwa mwitu, lakini sio mbwa mwitu tu, bali ni mbwa mwitu nini? Wakali.
Wakali.
Una mbwa mwitu wengine bado hawajafikia kwenye ukali, lakini wapo. Hujanielewa? Hujanielewa bado. Anaposema mjihadhari, anamaanisha ya kwamba anakupa tahadhari ili kusudi huo moyo usije ukatekwa, huo moyo ambao ndio ikulu ya Mungu, huo moyo usije ukatekwa, huo moyo usije ukaingia virusi, huo moyo usije ukaingiza wapangaji ambao sio Kristo Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa nini anasema nilinde sana moyo kuliko vyote nivilindavyo? Ni kwa sababu alijua wapo manabii wa uongo wanaokuja kwa mgongo wa mavazi ya kondoo. Haleluya.
Amen.
Wanakuja kama nao ni bwana bwana, kumbe wanakuja wanasema wenyewe ni bana bana. Hujanielewa wewe. Maanake watakuja na wao wanasema Kristo, lakini sio.
Amina.
Mioyoni mwao wamegundua wewe unafaa kuwa upande wa pili. Mioyoni mwao wanaona wewe umefaa katika yote, wewe uwe msaada kwenye mipango yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kipi unalinda kwenye maisha? Ni kipi? Shetani ana upinzani mkubwa kwenye maisha ya watakatifu wa Mungu. Hataki waitwe watakatifu walio bora. Hahitaji wewe uonekane mbele za Mungu una haki. Hahitaji wewe uonekane wewe unamstahili Mungu, unamtukuza Mungu, unamsifu Mungu. Anataka yeye awe mwanzo tena mwisho. Lakini sasa amegundua asipokuja kwa siri kwa moyo, umwezi.
Amina.
Umwezi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe jiulize. Unaondoka asubuhi unaenda ibadani.
Amina.
Viatu umeblashi kabisa vipo pale. Umeviandaa. Haleluya.
Amen.
Kila kitu umekiandaa. Umeamka mapema. Kuoga umeshaoga. Nywele umeshashana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sadaka umeshaandaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona unatumia muda mwingi sana kuchagua nguo za kuvaa? Umechukua hii, umevua. Umechukua viatu hivi, umevua. Unabadilisha, tunakubadilisha. Anawinda muda wako. Anajua ya kwamba kama utafika kwa wakati, huo moyo wako utakuwa na usalama, huo moyo wako utajibiwa maombi, huo moyo wako utatendewa haja za moyo.
Amina. Amen.
Na ndio maana anapingana na wewe kwenye wakati.
Amina. Amina.
Ndio maana anasema jihadharini. Unajihadhari wapi? Umeweka tahadhari kubwa kwenye eneo gani? Kanda rabosa karabasai. Umeweka tahadhari ya hali ya juu kwenye eneo lipi? Bwana Yesu asifiwe.